Has left those kind of relations where she was born. Wale ambaye alizaliwa nao, alicheza nao kama watoto, wamebaki huko. Wale ambaye walikuwa wanakwenda nao kuteka maji, wamewacha huko. Wale ambaye alisoma nao, wamewacha huko. Sasa she found herself here in a strange environment. The only person she knows properly is her husband. Vile vile ambayo hata huyo husband vile vile wamekutana tu kama watu wazima. Hakujua huyo kama mtoto. Hmm? Sasa huyo peke yake, darling yake peke yake anajua hapo. So now beginning to campaign becomes a major impediment, particularly in a rural environment where clan becomes a factor. Clan is a factor. This woman was born in Ugenya. She's married in Nyakach. Now when she's going to run for position of MP Nyakach, watu Nyakach wanasema sasa huyu akichaguliwa watu wa Ugenya watakuwa na watu wawili kwa bunge. Na Nyakach atakuwa haona hata mtu mmoja. Eh? Hapa Nyakach hamna mtu. Eh? Mtu ambaye amezaliwa hapa. So these kind of biases are factors which must be addressed. They are real, they are not imaginary, and they must be addressed if you want to ensure that we get more women in parliament, in county assemblies, and so on.